Wa bilghudwi wal asal. Wassalatu wassalam ala khairil anam sayyidi waladi Adnan wa alihi wa ashabihi al-akhyar wa ba'd. Ya ma'shara al-hadirina al-kiram, ana taliba min tullabil madrasati Rawdatil Islamiyatil Qadiriyah tahta qiyadatil mudir Sheikh Musa Qasim Mae. Ismi Zainabu binti Mbinga. Waqaftu ladaikum khairu dhakirakum an hadithi. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia nitumie fursa hii kumtakia rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupatia neema hii ya afya. Kwa uchache tusemeni alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, ama leo hii ningelipenda niwakumbushe na mada yangu isemayo, ni nani aliyejitambua? Tukitazama na maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume anasema alkayesu, na mtu mwenye akili safi au mtu aliyejitambua, mandana nafsahu, ni yule ambaye atakayehesabu nafsi yake, wa amila lima baada almauti, na akafanya matendo ambayo yatakafaisha yeye baada ya kufa. Kwa hakika tumeona na tumetambua tunatakiwa kujifunza maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuishia hapo, aliendelea kwa kusema wala ajidu, na mtu aliyeshindwa kujitambua, man habba nafsahu, hupata nafsi yake na huyapata matamanio yake. Ila una wakatu baada kuntu ma kuntu wa astaghfirullah ma kuntu wa kullu ami wa antum bikhairi wa jazakumullahu khairal jazai. Amin, amin, amin. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yatika bil arzaqi min haythu la tadri, atakuletea riziki sehemu ambayo wala hujui kama utapata riziki. Fakaifa takhafu al-faqra wallahu raziqa, vipi wewe unaogopa ulofa na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutoa riziki. Faqad razaqa at-tayra Shukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hii ni fursa pekee tuliyoipata, tunatakiwa tuitumie vizuri, kwani kuna msemo unaosema alfursatu la tatakararu, fursa haijirudii. Ndugu zangu Waislamu, ningezungumza katika mada yangu ya leo itakayobeba na ujumbe msemao anil birri walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Tukianza na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyopo katika Suratul Israil aya 23, Allah anasema: a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Wa qada rabbuka, amehukumu Mola wako, alla ta'budu illa iyyahu, ya kwamba asiabudiwe mwingine isipokuwa ni yeye tu. Wa bil walidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Hii inaonyesha namna gani ibada hii ya kuwafanyia wema wazazi wawili ilivyokubwa na umuhimu. Hivyo ni wajibu wetu kuwathamini na kuwapenda, na hii ndio itakuwa sababu ya kupungukiwa na majambo yetu na kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hasara kubwa ipo kwa yule ambaye ameishi na wazazi wake wawili mpaka ikafika wakati wa kuondoka ndani ya ulimwengu huu na hakuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na Muslim, raghima anfu thumma raghima anfu thumma raghima anfu, man adraka abawaihi inda al-kibari ahaduhuma au kilahuma falam yadkhulil janna, raghima anfu thumma raghima anfu thumma raghima anfu. Amepata hasara mtu kisha mpata hasara kisha mpata hasara. Man adraka abawaihi inda al-kibari ahaduhuma, mtu ambaye amewahi wazazi wake wawili wakati wa uzee, au kilahuma, mmojawapo au wote wawili, falam yadkhulil janna, basi mtu huyo hakuingia peponi. Salama yetu ipo kwenye kuwatii wazazi wetu na kuwafanyia wema, na hii ndio itakuwa sababu ya kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa ila huna waqaftu ba'da qultu ma qultu wa astaghfirullah ala ma qultu wa kullu ami wa antum bi khair wa jazakumullahu khairal jazai. Amin, amin, amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi a'ta kulla shay'in thumma hada wa ashhadu anna Muhammadan khairu khalqillah wa imamu ahli tuqa sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa kullu man tabi'a sunnatahu ila yawmil ba'th wan nushur. Amma ba'd, ya ma'shara al-hadirin al-kiram, ana talib min tulab al-madrasati al-rawdati al-islamiyya al-qadiriyya taqaw fi Mtoni Mbuyuni Dar es Salaam Tanzania, tahta wilayati al-mudir Sheikh Musa Kasim Mae. Ismi Sami Rajab Muba. Waqaftu ladaikum kay udhakirakum an. Ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wetu kila mmoja wetu amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila jambo, kwa sababu ili mmoja tuzidishie mambo mazuri.
La shakartum la azidannakum, ni kama mimi mtanishukuru nitawazidishia. Pia nitumie wakati huu kwa kumtakia ziada za rehema mtume wetu Muhammad, kwa kuwa yeye ndiye kiongozi na ndiye mtetezi wetu siku ya Kiyama. Ndugu zangu wazazi na walezi, leo hii tutakumbushana maneno matukufu ya Imamu Ali pale alipomuhusia mwanaye Hassan. Imamu Ali alimuhusia mwanaye Hassan maneno haya: ya bunayya, ewe kitoto changu, asudini suhbatul muntakina, msingi wa dini kuambatana wacha Mungu, wa tamamu ikhlas, na ukamilifu ikhlas, iktinamu maharimi, na kujiepusha na mambo ya haramu, wa khairul makali, na bora zaidi ya maneno ni yale masadaka ulfian, ni yale yanayosadikishwa na vitendo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, wa ashhadu anna Muhammadan khairu khalqillah wa imamu ahli tuqa, sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa kullu man ittaba'a sunnatahu ila yawmil ba'th wan nushur. Amma ba'd. Ya ma'shara al-hadirin al-kiram, ana talib min tullab al-madrasati al-lawzati al-islamiyya al-qadiriyya taqaw fi mtuni Mbuyuni Dar es Salaam Tanzania, tahta wilayati mudir Sheikh Musa Qasim Wae, ismi Shadraki Salehe Balongo. Waqaftu alaikum khairu dhakirakum an. Ndugu zangu Waislamu, shukrani zote anastahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa sisi uzima na afya njema ya kuweza kuhudhuria katika hafla hii tukufu. Maana kama si Allah kutupa sisi neema hizi, basi tusingeweza kuhudhuria katika hafla hii tukufu. Ndugu zangu Waislamu, hivyo kwa shukrani chache tusemeni alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, ama mimi leo hii ningependa kuwasilisha ujumbe wangu kupitia maneno ya mtukufu wetu Raja, naye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad pale aliposema, idha sta'dhana ahadukum thalatha, atakayepisha hodi mmoja wenu mara tatu, falam yukdhana lahu, na asiitikiwe, falyarji'i, basi arudi, ila huna waqaftu baada kuntu ma kuntu wa astaghfirullah ala ma kuntu wa qulu ami wa antum bi khairi wa jazakumullahu khairan jazai.
Amin, amin, amin.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi a'ta kulla shay'in khalaqahu thumma hada, wa ashhadu anna Muhammadan khairu khalqillah wa imamu ahli tuqa, sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa kullu man ittaba sunnatahu ila yaumil ba'thi wan nushur. Amma ba'du. Ya ma'shara al-hadirin al-qilal, ana taliba min tullab al-madrasati al-lawzati al-islamiyya al-qadiriyya taqaw fi mtuni Mbuyuni Dar es Salaam Zangu Waislamu, awali ya yote tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa sisi neema na uzima na afya njema mpaka leo hii tumeweza kuhudhuria katika hafla hii tukufu. Na kama tutashukuru neema hizi tulizo nazo, basi tutakuwa tumeenda kinyume ya mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi kama tunaamini haya yote ni uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa pamoja tuseme alhamdulillah. Ndugu wazazi walezi ambao wote mliohudhuria, nataka niwape ujumbe wangu wa leo kwa kuanza na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanayopatikana katika surati Nisai aya namba 36. Waabudu llaha, waabudieni Mwenyezi Mungu, wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe na kitu chochote. Wabidhi walidani ihsana, na wazazi wawili kuwafanyia wema. Wabidhil qurba, na kuwafanyia wema majirani wa karibu. Wal na wafanyia wema wale mayatima, wal masaki, na maskini. Ndugu zangu Waislamu, katika maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ametuamrisha tufanye wema sana katika aina ya watu aliyowataja katika aya hii, lakini mimi nimemkusudia alizungumzia mmoja tu ambaye ni jirani, pale waliposema wanjari junubi, majirani wa karibu, wasahibi binjambi, na marafiki wa karibu. Kwa maana jirani kwa jirani wanatakiwa wafanyane wema hasa, na wale wasifanyane maudhi, mpaka Mtume alivyotuelezea kwa kusema man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, namna ya mtu atakayekuwa anamwamini Mwenyezi Mungu mpaka siku ya mwisho, fala yudhi jari, basi asimuuzi jirani yake. Ila cha kushangaza utakuta jirani kwa jirani hawaongei mpaka inapita miaka 10, mpaka inafikia mmoja akifa haendi kumzika jirani yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tutambue kwa jirani ana haki kubwa sana kwa jirani yake, mpaka Jibrili alayhi salam alimuhusia na Mtume kuishi na majirani zake vizuri, mpaka Mtume alituelezea kwa kusema manzara Jibrilu yuwasilu bijari, hakuacha Jibrili akimuhusia jirani, hata dhanantu innahu sayuwabuhu, mpaka nikadhani mimi huyo jirani nitamlisisha. Hivyo tujitahidini sana kuishi na majirani zetu vizuri. Ila huna wakafu baada kuntu ma kuntu wa astaghfirullah ala ma kuntu wa kullu am wa antum bikhair wa jazakumullahu khairan jazaa. Amin, amin, amin. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
Alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa alladhi ata kulla shay'in khalaqahu thumma hada. Wa ashhadu anna Muhammadan khairu khalqillah wa imamu ahli tuqa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi Islam, baada ya utangulizi huo, ningependa kuwasilisha kwenu kile ambacho nimekipanga kukiwasilisha kwenu siku hii ya leo, nayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanayopatikana katika sura Tahrim. Allah anasema kutuambia sisi waja wake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini imani ya sawasawa, ku anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, na ndugu zenu kutokana na huo moto, waqudu annasu, na kuni za huo moto ni watu, walhijara, na mawe, alaiha malaikatu, ndani ya huo moto kuna malaika ghiladun shidad, wakali na wenye nguvu, la yaasuna Allaha, hawamuasi Mwenyezi Mungu, ma amarahum, kwa yale aliyoamrisha, wayafaluna ma yumarun, na wanafanya walioamrisha. Kupitia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tunagundua kuwa kila mtu anahitajika isimamie familia yake katika kuwafanya wafanye mema ili wasiingie motoni. Ila una wakaftu baada kutu makutu wa astaghfirullah ala makutu kullu amin wa jazakumullahu khairan jaza. Amin, amin.
Amin.
Alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illallah alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada wa ashhadu anna Muhammadan khairu khalqillah wa imamun ahli tuqa sallallahu alayhi wa sallam.
wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jitihada zake katika dini mpaka leo hii mimi na wewe tukawa Waislamu. Enyi mliohudhuria, kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, nitakukumbusha kuhusiana na nafasi ya mwalimu katika jamii. Kwanza kabisa nianze kwa kuyasema maneno ya Amiru Shuarai Ahmad Shauki yanayosema: kum lilmuallimi wafihi tabjila, qada almuallimi an yakuna rasula. Kum lilmuallimi, simama kwa ajili ya mwalimu, wafihi tabjila, na tekeleza kwake yeye adabu. Qada almuallim, amekaribia mwalimu, an yakuna rasula, kuwa ni mtume. Alimta ashrafa, hivi unamtambua mtukufu zaidi au ajalla, au mwenye cheo zaidi, minalladhi, kuliko yule ambaye
Yunshiu kuliko yule ambaye yunshiu anfusa wa uqula.
yunshiu yabni wa yunshiu, anatengeneza na anakuza, anfusa wa ukula, nafsi pamoja na akili. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, wa ashhadu anna Muhammadan khayru khalqillah wa imamu ahli tuqa sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa kullu man ittaba'a sunnatahu ila yaumil ba'thi wan nushur. Amma ba'd, ya ma'shar al-hadirin al-kiram, ana talib min tullab al-madrasati ar-rawdati al-islamiyyati al-qadiriyya Taghafuni Mtuni Mbuyuni Dar es Salaam Tanzania, tahta wilayati Mudir Sheikh Musa Kasim Mwae, ismi Mukhtar Athman. Wakaftu alaikum kay udhakirakum ani. Ndugu zangu Waislamu, yatupasa kutanguliza shukrani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi alizojalia sisi waja wake, lakini nawakumbusha kumsifu na kumswalia kipenzi cha umma huu, naye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ni rahma kwa ulimwengu mzima. Na maneno haya yathibitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an pale aliposema, wama arsalnaka, hatujakupeleka wewe Muhammad illa rahmatan lil alamin, Ndugu zangu Waislamu, tunapenda sana mambo ambayo yatatupa makazi bora akhera. Allah anasema ndani ya Qur'an katika sura An-Nazi'at, wama arsalnaka, na ama yule ambaye atakayechupa mipaka, wa amma man tagha, ama yule ambaye atakayechupa mipaka, wa athara al-hayata dunya, na akachagua maisha ya dunia, fa inna aljannata hiya al-ma'wa, basi moto wa jahima ndiyo mafikio yake. Wa amma man khafa maqama rabbi, na ama yule ambaye atakayeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake, wanaha nafsa anil hawa, na akaikataza nafsi yake kutokana na matamanio, fa inna aljahima hiya almawa, basi pepo ndiyo mafikio yake. Allah anatukumbusha umuhimu wa kuwapenda maisha ya akhera na hasara ya kuyapenda maisha ya duniani. Lakini cha kushangaza wanadamu wapo bize katika kuijenga dunia kuliko kuijenga akhera, wakidhani wataishi milele hapa duniani. Hebu sikiliza haya maneno. Tarjul bakaa, hivi unatarajia kubaki wewe bidali kwa nyumba ambayo la bakaa laha, haina umilele nyumba hiyo. Wa hal samita, na hivi umeshawahi kusikia wewe bidhilli, kwa kivuli ambacho ghairu muntaki, si chenye kuhama. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, wa ashhadu anna Muhammadan khairu khalqillah wa imamu ahli tuqa, sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa kullu man ittaba sunnatahu ila yaumil ba'thi wan nushur. Amma ba'du, ya ma'shara al-hadirin al-kiram, ana talib min tullab al-madrasati ar-rawdati al-islamiyati al-qadiriyya tahta wilayat mudir Sheikh Musa Qasim Mwae, ismi Faisal bin Abdu Mkwera. Waqaftu ladaikum kay udhakkirakum an madati shukrillahi. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake na utukufu wake, tukaweza kujaliwa neema ya afya, tukakubali kuacha mambo yetu mbalimbali na kuja katika viwanja ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anataja pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala alipe kila la kheri. Pia nitumie wakati huu katika kumtakia ziada za rahma mtukufu wa daraja, kipenzi chetu, muombezi wetu siku ya Kiyama, si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia leo hii tutaweza kukumbushana juu ya kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika jambo ambalo watu wengi wamesahau katika maisha haya, basi ni kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana watu hatuna desturi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo ametujalia neema fulani, na hapa ndipo kuthibitika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayosema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa Na ni wachache mno katika waja wangu wenye desturi ya kunishukuru. Ndugu zangu Waislamu, leo hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia neema nyingi sana, neema ambazo hatuoni wala hatujui thamani ya neema hizo, lakini inapotokea siku moja Allah Subhanahu wa Ta'ala akaichukua neema hiyo, ndiyo utagundua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alikujalia neema, lakini hukutambua thamani yake. Ewe ndugu yangu, tambua kwamba kama wewe kwa siku una uwezo wa kupata milo mitatu, basi tambua kwamba wapo ambao hupata mlo mmoja tu, lakini pia wapo ambao hukosa kabisa. Kwa nini ulalamike? Kinachotakiwa ni kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kile ambacho amekujalia. Sikiliza maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanayosema, unzur ila man huwa asfala minkum, angalieni yule ambaye mwenye uwezo wa chini kuliko nyinyi. Wala tanzur ila man huwa fawqakum, wala msimwangalie yule ambaye mwenye uwezo wa juu kuliko nyinyi. Fahuwa ajdaru alla tazdaru ni'mata Allahi alaikum, na huko kumwangalia yule ambaye mwenye uwezo wa chini kuliko nyinyi kunapelekea kutozisahau neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia afya nzuri, unatembea, unapumua pamoja na kuona. Basi kwa neema hizo alafu hutaki kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mimi na wewe kwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala tunatakiwa kusema alhamdulillah. Siku moja mtoto fulani ambaye ni kipofu alikuwa akilia huku akilalamika mbele ya mama yake kwa sababu ya upofu alionao. Hakuwahi kuona chochote tangu azaliwe. Alikuwa akimwambia mama yake maneno anayosema, ya ummi ma shakku samai wa madiya wa mal qamar bijamaliha tatahaddathuna minha al-athar hal hadhihi dunya dhalamun fi dhalami mustamir ya ummi muddi li yadayki asa yuzayiruni dhajar amshi akhafu ta'athura satan nahari aw as-sahar. Ya ummi, mama yangu, ma shaklu samai, ni lipi umbile la mbingu, wa madhiyai, na ni lipi umbile la mwanga, huwa malqamar, na ni lipi umbile la mwezi, bijamalia, na uzuri wa hivyo vitu, tatahadathuna, mnavyohadithiana nyinyi, wala ara minha al-athar, na wala mimi sioni athari yoyote. Wa ila huna waqaftu baada qultu ma qultu wa astaghfirullah ala ma qultu wa jazakumullahu khairal jazai. Amin, amin, amin. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hem, tusemeni mashallah. Semeni tena mashallah. Mara ya tatu mashallah. Huyo ni Faisali. Huyo ndio Faisali Abdul Mkwela. Huyo ni Mkwela. Naona mzee Mkwela analia, amemtunza redio ya kizamani kabisa, redio ya kaseti.
Alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi a'ta Na kuua. Basi kama ndio hivyo, sote kwa pamoja inabidi tusemeni alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, ningeomba mnipe usikivu wenu na moyoni kabla ya kunipa usikivu wenu na masikioni katika kuyashika yale ambayo nitakayofikisha kwenu nyinyi. Na nianze moja kwa moja na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Ibn Mas'ud, Iqra alaika Qur'an, nisome mimi Qur'an. Ibn Mas'ud akasema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, akramu alaika, vipi nikusomee wewe Qur'an? Wa alaika unzila, na kwako ndiye imeteremshwa hii Qur'an. Mtume akasema tena kumwambia Ibn Mas'ud, inni uhibbu, hakika yangu mimi napenda, an asma'u, niisikie hiyo Qur'ani, min khairi, na kwa mtu mwingine asiyekuwa mimi. Baada ya Mtume kusema hivyo, Ibn Mas'ud akaanza kusoma Surat Nisa mpaka katika aya inayosema fakaifa, itakuwa jehari, idha jina min kulli ummatin bishahidi, pindi tutakapokuja sisi kutokana na kila umma na mtume wao. Wajina bika ala, na tukakujia wewe mtume, haulai shahidi, juu ya watu hawa kutolewa shahidi. Mtume akasema, baada ya mtume kusema hivi, mtume akamwambia Ibn Mas'ud, basi inatosha. Hali ya kuwa mtume analia tena alilia sana baada ya kusikia aya hii. Hebu tujiulize, mimi na wewe tukiwa tunasikiliza Qur'an, hofu gani tunaipata katika mioyo yetu? Maana unamkuta mtu analia kwa kusikiliza nyimbo, tena analia hata na kusema kwamba hiyo nyimbo inawasikitisha na watu wengine wanalia akiangalia filamu fulani. Huu ni msiba mkubwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa nini sisikitike baada ya kusikia Qur'ani ikisomwa? Tena muda mwingine aya zinazosomwa ni aya za umauti, lakini mtu astuki wala ajali. Hebu angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosifu watu waumini wa kweli. Innama, hakika si vinginevyo jambo lake Mwenyezi Mungu, alladhina idha dhukira Allahu, ni wale ambao wakhillat qulubuhum, pindi anapotajwa Mwenyezi Mungu, wa idha tuliat qulubuhu ayatuhum, hupata hofu nyoyo zao, zadatuhum imanatan wa alayya, imani zao huzidi, rabbihim yatawakalun, na kwa Mola wao hutegemea. Hivi ila huna waqaftu baada qultu ma qultu wa astaghfirullah ala ma qultu. Kullu am wa antum bikhair wa jazakumullahu khairan jazaa. Amin, amin, amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada wa ashhadu anna Muhammadan khairu khalqillah wa imamu ahli tuqa sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa kullu man ittaba sunnatahu ila yaumil ba'th wan nushur. Amma ba'd. Ya ma'shara al-hadirin al-kiram, ana talib min tullab al-madrasati al-rawdati al-islamiyati al-qadiriyya wa Qasimtuni Mbuyuni Dar es Salaam Tanzania, tahta wilayat mudir Sheikh Musa Kasim Wae, ismi Rahim Juma. Waqaftu ladaykum kay udhakirakum anil mada. Ndugu zangu Waislamu, ama kwa hakika sote tumefurahika sana kwa kufikia siku hii ya leo, siku tukufu kabisa kwetu sisi wanafunzi, walimu, wazazi pamoja na Waislamu wote. Kwa ujumla, tuchukue fursa hii ambayo tumeipata kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye amewezesha yote haya maana.
Ndugu zangu Waislamu, ama mimi leo hii nataka niwasilishe kama mada yangu semayo umuhimu wa kuhamisha na kukatazana mabaya. Allah anasema ndani ya Qur'ani katika Suratul Iman aya 104. Allah anasema waltakun minkum ummatun, na wawe kati yenu watu yadauna ila alkhair, Alikuwa tajiri sana, mwenye pesa. Pamoja na yote, ndugu zangu, Bi Khadija hakuweza kumvunjia heshima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata mara moja. Enyi wakina mama, hili ni jambo zito sana. Kuna wanawake wataingia motoni kwa sababu tu hawana desturi ya kumtii na kumheshimu mume wake. Sasa nini kifanyike ili wakina mama wapate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwanza kabisa, mwanamama atakiwa kutekeleza ibada ya swala ipasavyo kwa kuepuka zinaa na kumtii pamoja na kumheshimu mume wake. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia pepo iliyotukufu pamoja na waja wake waliowema insha Allah. Wa ilahuna wakaftu baada qultu ma qultu wa astaghfirullah ala ma qultu wa antum bikhair wa jazakumullahu khairal jazaa. Amin, amin, amin. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر